Tundulissu ametoa povu zito kuhusiana na ishu nzima ya Mbarikiwa Mwakipesile. Amesema wanasema tutafute uzima wa milele. Sasa huo uzima tutautafutia hapa duniani ikiwa makanisa yanafungwa na wanakataa kabisa injili kuhubiriwa. Sasa nitakuwekea hapa clip ya Tundulissu akizungumza kipande kifupi kuhusiana na kesi nzima ama ishu nzima ya Mbarikiwa Mwakipesile.
Mchungaji wa kanisa anaitwa nani yule mchungaji? Mbarikiwa. Amefungwa jela miaka 3. Na amefungwa jela miaka 3, ni mchungaji, remember. Mchungaji amefungwa miaka 3 kwa kosa la kufanya mahubiri bila kibali, bila kuregister, bila kusajili kanisa lake. Kwa hiyo kama wewe unafikiri kwamba siasa sio muhimu, manake kuna wengine wanasema haya ya ulimwengu haya achana nayo, tutafute maisha ya milele. Haya maisha ya milele unayatafuta hapa hapa mbinguni, sio hapa hapa duniani, sio. Ukiyatafuta hapa hapa duniani unakumbana na serikali inayosema ukiyatafuta hayo maisha ya milele bila wao kukuruhusu watakufunga. Unanielewa? Kwa hiyo kama unataka kutafuta maisha ya mbinguni kwenye hii nchi inayoitwa Tanzania, you must be concerned about our politics. Kwa sababu siasa zetu zinaweza zikaamua unayatafuta au huyatafuti hayo maisha ya nini? Ya mbinguni. Mchungaji amefungwa kama tunavyozungumza, yuko jela. Mimi nilidhani kwamba tuna katiba inayosema serikali haitaingilia masuala ya usambazaji wa dini. Katiba yetu haisemi hivyo. Katiba yetu haisemi, inasema.